Na kwa upande mwingine, kwa mara nyingine, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametangaza kuwa atawania urais katika uchaguzi mkuu ujao kupitia muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Akihutubia wafuasi wake jijini Mombasa katika wakati wa tamasha la jamii ya Wakamba, Kalonzo alimtaka gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir, ambaye ni naibu kinara wa ODM, kusimama kidete na kutojiunga na serikali kama baadhi ya wana ODM walivyofanya. Tobias Chanji anaarifu.
Tayari vyama tanzu and isilete hali ya kutoelewana for nothing. Wamesema kwamba kiongozi wa Wiper Democratic Movement atakuwa mgombea wa kiti cha urais wa Kenya 2027 within Azimio, as it will be, as it is even now.
As far as ODM as a party, we are firmly in Azimio. Our coalition remains strong and our moral obligation has not swayed. Tutaendelea vile vile na tuweze kuhakikisha ya kwa hili gurudumu la hii Kenya tunaendelea nao mdogo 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 mdogo, ikifika mwaka 2027 Mungu ajalie yale ambayo kwamba yatakayotokea hapo.
Zaidi ya mahafala 90.